Dakika 90 zinasubiriwa kwa hamu kuamua hatma ya Tanzania Prisons na Polisi Tanzania katika mchezo wa marudiano wa mchujo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuelekea pambano hilo, makocha wa timu hizo wamesema maandalizi yamekamilika, huku Tanzania Prisons ikipania kufanya maajabu na kusalia Ligi Kuu, wakati Polisi Tanzania ikilenga kulinda faida yake na kutimiza ndoto ya kupanda daraja. Kwa upande wa wachezaji, Lambert Sabiyanka wa Tanzania Prisons amesema katika soka hakuna lisilowezekana na wanaamini wana uwezo wa kupindua matokeo licha ya msimu mgumu waliokuwa nao. Naye Dennis Cuthbert wa Polisi Tanzania amesema kikosi chao kimejipanga kuhakikisha kinaibuka na ushindi na kukamilisha safari ya kupanda Ligi Kuu. Polisi Tanzania inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na faida kubwa baada ya kuichapa Tanzania Prisons mabao 4-0 katika mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Ushirika Moshi. Sasa macho yote yataelekezwa kwenye dakika 90 za mwisho zitakazoamua kama Tanzania Prisons itanusurika kushuka daraja au Polisi Tanzania itaandika historia ya kurejea Ligi Kuu.
Maandalizi yetu yapo vizuri. Tumejiandaa kuelekea kwenye mchezo wetu wa marudiano. Wachezaji wapo vizuri kimwili na kiakili. Yeah.
Kuna wachezaji ambao utawakosa kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho, mwalimu?
Wachezaji wetu wote wapo vizuri. Hatuna majeruhi hata mmoja.
Naam, nipate nafasi ya kupata maswali kutoka kwa baadhi ya wanahabari kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho.
Mwalimu, mchezo uliopita mlipoteza kwa alama 3 tena kwa idadi makubwa ya magoli mkiwa ugenini, na leo mnarudi nyumbani mkipigania kusalia kunako ligi kuu ya NBC. Ni yapi ambayo unaweza kuambia wapenzi na mashabiki wa soka kwamba Tanzania Prisons wanaweza kushuhudia kwa msimu ujao?
Mchezo huu wa marudiano ni tofauti na ule mchezo wa kwanza. Ule mchezo wa kwanza approach yake ilikuwa ni tofauti na huu kwa sababu viwanja viwili tofauti. Ule mchezo wa kwanza tulicheza Ushirika Moshi, huu mchezo wa pili tunacheza Sokoine. Ukiangalia viwanja hivi ni viwanja tofauti, kila kiwanja kinahitaji kucheza kwa aina yake. Asante sana.
Pengine sasa kimbinu ni kwa namna gani umeandaa wachezaji kuelekea mchezo huu?
Kibinu hatuwezi kusema kwa sababu kuna baadhi ya mambo yatatokea kwenye mchezo kesho.
Nikushukuru mwalimu Shamtengecha, kocha msaidizi wa Mafande wa Tanzania Prisons, na nikutakie kila laheri katika mchezo wa siku ya kesho. Na kwenda kuungana na mchezaji Lambert Sabiyanka kwa niaba ya wachezaji wa kikosi cha Mafande wa Tanzania Prisons, naye anakwenda kuzungumzia maandalizi yao yapo vipi kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Lambert Sabiyanka, karibu sana na pole kwa safari. Hapo tuambie, mlima mlionao ni mlima mkubwa kweli kweli, kuhakikisha mnapata ushindi na kuweza kusalia katika ligi kuu. Nyinyi kama wachezaji, mipango yenu, maandalizi yenu yapo vipi kuelekea mchezo wa siku ya kesho?
Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Kwanza awali tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kusafiri salama kuweza kufika jijini Mbeya. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Actually kama kiongozi wa wachezaji ya sisi mentally tumejiandaa vizuri kwa sababu tunaamini bado mechi haijaisha. Wenzetu waliconcede goli 4. Kwa hiyo kwenye mpira kila kitu kinawezekana, japo kunaonekana kuna ugumu wa kuzifikia hizo goli na kuzidi, lakini is anything happen katika mpira, hicho kitu tunakiamini. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameinamisha kichwa chini. Kauli yetu ni ile moja tu kwamba haijaisha mpaka ishe. Pale itakapoisha na imeonekana imeisha, ndio itapokuwa imeishia hapo hapo, kwa sababu mpira una matokeo mengi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana katika issue ya mpira.
Naam, haijaisha mpaka ishe ni maneno ya nahodha wa kikosi cha Tanzania Prisons Lambert Sabiyanka kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wa wanahabari, maswali?
Sabiyanka, mchezo huu una maana gani hasa kwenu nyinyi ikizingatia kwamba mko katika hali ya lala salama sana ambayo ni kauli yenu inasema haijaisha hadi iishe, lakini bado inazua matumaini ambayo ni hafifu sana kusalia kunako ligi kuu ya NBC?
Ya, ni kweli ukiangalia mazingira jinsi yaliyopo ni mazingira magumu kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumeshindwa kwa sababu bado tupo tuna dakika 90 ambazo zinahitajika kutupa uhakika sisi kama tutabakia ligi kuu, kama hatutaweza kubakia ligi kuu. Lakini is anything happen, ikatokea tumebakia, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, na ikatokea tumeshuka, Of course now itakuwa ni reasons kwetu, kwa hiyo kila kitu Mungu tutajua kesho. Kikubwa sisi wachezaji tuko vizuri kiafya, mentally tunaenda kupambana katika mechi ya mwisho. Ikishindikana imeshindikana, ikiwezekana imewezekana, lakini actually sisi wachezaji yani tuko certified kuweza kupambana katika mechi ya kesho. Ya, kwa mashabiki wangu wasife moyo, sababu tumekuwa tuna nyakati ngumu sana. Nasema hata kufika hata hapa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wao mashabiki kuweza kusupport katika 1 2 3, kwa sababu tukubali kwamba tulikuwa tuna msimu mbaya this time. Kwa hiyo kila kitu ni Mungu. Tumuombe Mungu kwamba kesho tuamke salama, itakavyokuwa matokeo kwetu itakuwa kheri. Tumshukuru Mungu kwa kila kitu mpaka kuweza kufikia hapa.
Na kwenda kuungana na kocha mkuu wa kikosi cha Mafande wa Polisi Tanzania Mbwana Ali Makata sanjari na mchezaji Dennis Cuthbert ambao wao watakwenda kuelezea maandalizi yao yapo vipi kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Mafande wa Tanzania Prisons. Mwalimu, kwanza karibu sana ndani ya jiji la Mbeya, pole na safari, lakini tunataka tujue maandalizi yapo vipi kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho.
Ya, tumefika Mbeya salama salmini na maandalizi yanakwenda vizuri tayari kwa mchezo wa kesho. Tunajua mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu Tanzania Prison wanataka at least kurudisha goli na kuweza ku maintain kuwepo kwenye ligi, na sisi tunatakiwa tu maintain performance yetu ambapo tunaongoza lakini bado hatujashinda mpaka 90 minutes itakavyoisha ndio tutajua lolote linawezekana. Lakini tumejiandaa kwa hali na mali kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa bora.
Mwalimu, kiufundi kunakuwa kuna ugumu wa namna gani kucheza na timu ambayo tayari wewe unaongoza kwa idadi kubwa ya magoli, halafu unakuwa unacheza nao katika mchezo wa mzunguko wa pili, nasema dakika 90 za kwanza wewe umefanikiwa kupata mabao 4, bado dakika 90 za pili kunakuwa kuna ugumu wa namna gani kimbinu?
Ya kimbinu, kwanza mpira ni mchezo wa saikolojia. Yaani ukijihisi umeshinda na ukibweteka, na wenzako wanaweza kupambana na wakatumia nafasi hiyo kuweza kurudisha hizo goli. Kwa hiyo cha msingi tumewajenga wachezaji wetu kisaikolojia, mechi haijaisha, tunatakiwa tupambane mpaka 90 minutes kuhakikisha tunaweza tukapata mafanikio. Na Prison ni timu bora, timu nzuri yenye uzoefu wa ligi kuu. Kwa hiyo lazima uingie kwa tahadhari zote zinazotakiwa kuhakikisha mpaka game iishe ndio uweze kuwin game.
Naam, ni mwalimu huyo Mbwana Ali Makata, kocha wa kikosi cha Polisi Tanzania. Swali kwa upande wa wanahabari.
Mwalimu, unarejea kucheza na timu ambayo umewahi kuifundisha, unaijua vizuri sana kimbinu na kimkakati yake. Ni kwa namna gani sasa umeandaa wachezaji wako kwamba kuletea ubingwa mliopata nyumbani na leo mnakuja kupata ugenini ili kuhakikisha kwamba mnapanda ligi kuu?
Ya, kama alivyosema toka awali, Tanzania Prison ni timu nzuri na ni timu wazoefu wa ligi kuu, wanajua playoff inachezwaje, ligi inachezwaje. Kwa hiyo lazima niingie na tahadhari kubwa kwa sababu ninacheza na timu ambayo ni wazoefu. Kwa hiyo kikubwa taingia na tahadhari kubwa, itabidi tutengeneze game plan ambayo mtaiona kesho uwanjani namna gani ya ku maintain ili kuhakikisha tuna maintain ushindi wetu.
Nikushukuru sana mwalimu Mbwana Ali Makata. Punde anakwenda kuungana na mchezaji Dennis Cuthbert kwa upande wa kikosi cha Mafande wa Polisi Tanzania. Dennis Cuthbert, kwanza hongera kwa kazi ya mchezo wa kwanza. Sasa tunakwenda kwenye mchezo wa mzunguko wa pili kwa sababu kuna dakika 90 zingine. Kama wachezaji, nini hasa ambacho mnakizungumza kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu Tanzania Prisons wanasema haijaisha mpaka iishe? Karibu.
Awali ya yote nashukuru waandishi wa habari na watu wote waliokuja hapa. Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututoa Moshi salama mpaka kufikia hapa baada ya mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Tanzania Prison, na tulipata matokeo ya ushindi wa goli 4-0. Tunakuja hapa Mbeya tukiwa na dhamira au dhumuni moja tu kwamba sisi mechi haijaisha na tunasahau yale yaliyotokea Moshi na kuona kama hii ni mechi mpya tofauti kabisa na ile iliyopita. Kwa hiyo mentally wachezaji wako sawa, wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipambania timu ya Polisi, na wala hatujaja labda hapa Mbeya kuja kupoteza muda au kuona kwamba tayari tumeshamaliza ile mechi. Sisi tumekuja hapa kutaka kushinda mechi na tumejiandaa vizuri. Tunajua mpinzani wetu ni mtu ambaye ana experience kwenye ligi kuu na ni timu ambayo ina experience players. Kwa hiyo Hatutawachukulia poa kwamba kwa sababu tuliwafunga Moshi kwamba mechi itakuwa rahisi kama ile, hapana. Kila kitu kinatokea kwenye mpira na kesho inakuwa ni siku nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuko hapa kwa ajili ya kushindana, na kikubwa niwaambie tu watu, ligi ya Championship ni ligi bora, na mpaka tumefika hapa sio kwa bahati mbaya wala sio kwa bahati, yani kwamba tumebahatisha kuwa hapa, ni kutokana na ubora wa ligi yetu. Na ukiangalia hata tunavyocheza sisi, sio zile timu mbili ambazo tumefanikiwa kupanda moja kwa moja, lakini tumekuja kwenye nafasi ya playoff na tumeonyesha ushindani mkubwa, tukishukuru pia management yetu kwa kutupa mwalimu ambaye ni mwalimu bora ambaye anaijua ligi ya Tanzania vizuri na ni mwalimu ambaye ana mafanikio makubwa. Kwa hiyo hiyo pia ni jambo ambalo linatufanya sisi tuwe katika performance unayoiona na katika ubora mkubwa ambao unauona uwanjani.
Langu Inspector Frank Lukwaro ni afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha timu ya Polisi Tanzania. Kikubwa mmesikia, kwanza nishakaribishwa. Ule ukaribisho ulikuwa ni kukaribishwa ligi kuu. Lakini mimi niseme tu kwa sasa hivi sisi hatuna maneno mengi sana kwa sababu mchezo bado haujaisha. Mambo mengi yatakuwa baada ya mchezo kuona kwamba ni kwa namna gani sasa tunakwenda. Lakini niseme tu kwanza tunaheshimiana sana na timu ya Tanzania Prison na mwenzangu hapa. Sisi ni familia. Licha ya kwamba tunakwenda kwenye dakika 90 ambazo ni za vita, lakini bado undugu wetu uko pale pale. Ni familia, ni ndugu wa baba mmoja, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kikubwa tu michezo inatuunganisha katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuunganisha pia na watu wengine na mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kikosi chetu kiko vizuri na kwa mujibu wa daktari pia nimezungumza naye asubuhi, wachezaji wote ambao wamesafiri kuja katika jiji la Mbeya wako vizuri na hakuna mgonjwa wala majeruhi. Kwa hiyo niseme tu tutashuhudia burudani na baada ya dakika 90.